Assalamu alaikum guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Mnaendeleaje vipenzi vyangu? Nimewamisi sana sana sana. Karibuni sana katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na unaongea hapa na Madam T. Hivyo vipenzi, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Mwezi wa tisa umekuja na mambo mazuri, mwezi wa tisa umekuja na vitu classic, vitu pambe. Kwa hiyo mpendwa wangu, subscribe channel yetu ili usipitwe na video ambazo tutakuwa tunaziposti hapa, kwa sababu mwezi wa tisa umekuja na balaa zito jamani guys, umekuja na mambo mazito, umekuja na vitu classic. Kwa hiyo we just subscribe ili usipitwe na hizi video. Usisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mishono classic, mishono mizuri ipo hapa ndani ya TZ Fashion, na tunafungua mwezi kwa mishono classic kama hii ambayo tunaiona tukiwa mwanzoni kabisa wa mwezi. Leo ni tarehe 1. Kwa hiyo tunaleta vitu vizuri mpendwa wangu, karibuni sana. Na pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Instagram pamoja na TikTok tutapata kwa jina la TZ_fashion, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la Latifa Isa. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kutangaza nasi, karibuni sana, tuwatangazie biashara yenu. Unaweza ukatuandikia ujumbe wowote kwenye namba 0685114094 na sisi moja kwa moja tutaweza kukuhudumia. Karibuni sana wateja kwetu ni wafalme, tunawakaribisha sana kutangaza na TZ Fashion. Lakini still kama unahitaji kuendelea kuona mishono mizuri, mishono mipambe, mishono classic, aina mbalimbali za mishono mizuri inayotoka, hii ndio sehemu yako husika ya wewe kuweza kujivunia, kuweza kuangalia mishono mizuri, lakini pia kupata bahati ya kuweza kujua ni kitu gani kina trend kwa muda na wakati gani. Mwezi uliopita tulikuwa na rangi tatu na rangi moja iliweza kushika namba 1 ambayo ni rangi ya yellow. Then italeta mishono ya rangi ya yellow, wakiwa mishono hiyo wamevaa wasanii mbalimbali kama Zailisa. Kwa hiyo tutaweza kuona mishono hiyo wakiwa wameivaa mastaa wengi wakiwa wamevaa aina hiyo ya rangi ya yellow, lakini pia kuna suti za rangi ya yellow. Hivyo mpendwa wangu, stay with me uone vazi la rangi ya yellow ilivyoweza kuwa na vibe katika muonekano wake jamani. Na ndio maana nikawaambieni kwamba TZ Fashion sisi tunakuwa tuna mambo mazuri sana, tuna vitu vizuri. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe unajua kabisa kwamba naenda kuangalia vitu classic, naenda kuangalia kitu ambacho kina trend. Hatujawahi kufeli katika mishono yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaleta vitu, basi jua tunaleta vitu vya uhakika. Kwa hiyo tutaweza kujionea aina hizo za mishono kwa mastaa wengi ambao wameweza kuvaa vazi hilo ya rangi ya yellow, kwa sababu ni vazi ambalo limeshika namba 1. Kwa hiyo tutaweza kujionea kama Zailisa pamoja na wasanii wengine tofauti tofauti ambao wameweza kuvaa aina hizo za rangi ya yellow. Lakini pia tusisahau kuna ile rangi ya pink ambayo imeweza kutufungulia mwezi na imekuja kwa kutofokea pamoja na rangi nyekundu. Rangi nyekundu nayo naona imeanza kutoka kutrend. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa hivi tuna rangi mbili, tukifika mwezi mwisho wa mwezi tutajua rangi gani imeweza kutawala. Kwa hiyo rangi sasa hivi zinazotamba ni mbili, ni rangi ya pinki pamoja na rangi ya nyekundu ambayo ni red color. Lakini pia kuna aina nyingine za mishono classic ambazo nimeweka, ambayo hizi mishono yote ni ya wedding, ni mizuri ya kuvutia. Wewe andika tu comment hapo, niambie chochote, unaweza ukatoa maoni yako, ushauri wako. Tufanye kitu gani, tuweke nini, tupunguze nini. Tuna deal na vitu vyote jamani, kutoka hairstyling, muonekano wa sura, makeup na nguo nzima. Kwa hiyo hapa tuna deal na fashion pamoja na urembo, ili vyote hivyo tuna deal na TZ Fashion. Tunaona jamani hapo hiyo nguo ambayo imepita hapo pink pamoja na kitenge, lakini kuna full pink hiyo hapo ikiwa ina shanga. Jamani, hizo ambazo mnaziona hapo ni shanga za pink.
Kwa hiyo tunaona hapo pink ilivyoweza kudamsh kidogo. Hapa tunaona iko kitenge, then kina fabric za red pamoja na ila ua. Ni nguo ya wedding nzuri na ya kuvutia. Kwa hiyo wedding bado inaendelea kutawala. Maroon ilikuwepo katika mwezi uliopita na iliweza kushika namba 2 maroon. Kwa hiyo tuendelee tu kuangalia TZ Fashion, tusiondoke, tuendelee kubaki na sisi, tuangalie hii mishono ambayo iko classic, mishono mizuri, lakini pia tunajua kabisa kama kuna rangi ambazo zimetrend sasa hivi, lakini still bado mishono ya wedding inaendelea kufumuka, inaendelea kutoka, inaendelea kuwa na mizuri, tukijua kabisa kuna best mishono. Kwa hiyo next video nitakuwekea mishono mizuri kabisa ambayo ni ya rangi ya yellow, wakiwa wameweza kuvaa wasanii wengi. Yaani tutaona wasanii mbalimbali wakiwa wamevaa rangi hiyo ya yellow. Umeona? Kwa hiyo stay with me, msiondoke jamani vipenzi vyangu. Hata nikawaambieni kama una dress code sasa hivi, chukua dress code ya rangi ya yellow. Itakuwa ni vizuri sana kwako na itakuwa ni inakuvutia kuchukua hiyo rangi ya yellow kama nilivyosema hapo jamani. Nilishawahi kuzungumza hapa. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni unaweza ukafuatilia tu TZ Fashion. Mambo yetu ni mazuri sana. Tunaweka vitu vizuri, tunaweka vitu classic. Kwa hiyo endelea tu kutufuatilia ili ujue kama una shughuli yoyote ile kutoka sasa, chukua rangi ya yellow kuwa ndiyo dress code yako, maana sasa hivi inatawala. Pinki ndio inaanza, bado haijachangamka. Kwa hiyo ikichangamka nitakwambia. Kwa hiyo bado haijachangamka kihivyo, ipo tu kawaida. Sasa hivi fanya dress code kuwa rangi ya yellow. Then baada ya hii wiki kupita, wiki ijayo nitakwambia sasa hapo unaweza kubadilisha ukaweka rangi gani. Kwa hiyo lakini sasa hivi ni yellow, lakini pia kuna aina nyingine za mishono. Mimi napenda sana kuzungumza habari za rangi kwa sababu rangi ndio kila kitu. Rangi ndio ambazo zina vibe. Kwa hiyo hata yellow ukichanganya na blue color inakuwa nzuri na inakaa vizuri tu, inakaa poa. Kwa hiyo katika video hii utakuwa umeenjoy, umefurahi sana. Still bado tuna zile rangi tatu ambazo ziliweza kutufungia mwezi wa 8, ikiwemo yellow, purple pamoja na maroon. Zote zilikuwa ni rangi nzuri, lakini pia still bado tunaendelea kuziona hapo zikiwa zina muonekano wa kisasa kabisa, na mishono ya wedding ni mizuri na ikiwa ina mvuto wa hali ya juu. Na tunamalizia na suti ya rangi ya yellow ikiwa imevaliwa na the best superstars. Jamani, wamependeza sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye.